Tunaona kocha bado hajatua nchini bado, lakini tayari amekwisha kutangaza, pengine matarajio yake aje na kibegi kidogo kidogo ama begi kubwa zaidi.
Mimi namuomba aje na begi dogo. Namuomba kocha huyo, kocha wangu wa Simba aje na begi dogo, maana anakuja kwenye klabu ambayo tayari kwamba ina majonzi, klabu ambayo kwamba viongozi wote wametawanyika. Viongozi katika jamii wanatuaminisha wanazungumza lugha moja, ila katika utendaji kila mmoja anacheza na engo yake.
Na karata yake.
Kwa hiyo nimuombe sana kocha, kama Kiswahili hajui, watu wamtafsirie kabisa mapema kabla hajaja, asije na begi kubwa, aje na begi dogo. Klabu ya Simba uongozi una changamoto sana. Kwa hiyo asije kwa sababu ana kitambi akaja kwamba kwa kuinua kwapa. Namuomba kocha mpole.
Unafikiri viongozi wa Simba wameona nini haswa baada ya CV ya makocha zaidi ya 240 na kwenda kumchukua kocha ambaye hakuwa na uhitaji pengine na Simba Sport Club?
Sasa viongozi wa Simba wanaonaga, kwani walipomchukua Pantev wakasema meneja,
Au pengine wameangalia namna Stellenbosch ambavyo mlipambana nao katika kombe la shirikisho na jinsi ambavyo kwa mazingira ambayo wanarudia mazingira yale yale ambayo walimchukua kocha Dimitar Pantev walipocheza dhidi ya Gaborone United.
Ukitoka hapo kama una nauli nitakupa nauli.
Lazima unipe leo.
Yaani maana nakuona mwandishi wa habari, yani kwamba huko vizuri, yani uko vizuri, yani una vitu, yani una madini. Sawa. Yaani kitu ambacho labda tu niseme sisi tuna tabia kuruka mkojo na kukanyaga mavi. Tumuona mkojo hapo kwa tunaruka na kule kumbe ukanyaga sehemu ya kinyesi chenyewe. Tulimchukua Pantev kwa sababu ametusumbua mechi mbili na tukamtangaza kwa mbwembwe, tukasema ni kocha meneja. Tumeiga mfumo wa kiulaya Ulaya,
Kocha meneja.
Lakini mwisho wa siku yule kocha amekaa siku 100 na ngapi?
100 sidhani kama zinafika.
Kama miezi mitatu nafikiri. Miezi miwili, miezi mitatu. Sasa mechi ngapi? Mechi nne tu.
Siku 60 sidhani kama kafikisha.
Sio vizuri. Kwa hiyo amefukuzwa. Lakini pia kumbuka walituaminisha kusema kwamba huyu hakuna zaidi ya huyu. Yaani huyu hajawahi kutokea kocha meneja duniani au Afrika. Lakini ukisajabu ya Musa, twende ukaone kwenye klabu ya Simba.
Wamekwenda kurudia ama wamepita njia zile zile tena.
Stellenbosch. Kwamba tumecheza nao msimu uliopita Kombe la shirikisho katika hatua nusu finali.
Kombe la shirikisho.
Tumemfunga goli moja hapa, tukaenda kubebwa kule nyumbani kwao.
Mlibebwa.
Yes. Tukaingia finali. Tayari tumeona yule kocha ni bora kwa sababu tumecheza mechi hizi mbili. Kwa hiyo makosa ni yale yale.
Na katika timu yake ya Stellenbosch ameiacha nafasi ya 14.
No, naomba usinifikishe huko. Nitaka nikwambie hivyo.
Nimejaribu kukupa takwimu kidogo.
Yaani nitaka nikupe taarifa kwa mechi ambazo wamezicheza.
Ndio.
Na mpaka hapa tunavyozungumza yuko nafasi ya 14. Lakini tunamwona sisi ni bora. Na ndio maana mimi nimemuomba tu. Inawezekana akawa na upepo wake. Ila hasiji na begi kubwa. Maana Simba kula kina Mangungu, ikiwezekana habebi aje na begi hizi nani hizi hii mifuko ya kaki safeti hizi. Shangazi.
Shangazi.
Maana sina tumaini kama huyo kocha, pamoja na mechi zetu za kwanza kabisa. Nadhani tukirudi katika sayari ya soka ya vilabu, tunaenda nje.
Ndio.
Kucheza dhidi ya Esperance za Tunis.
Tunisi ambaye ametoka kulalamika kufanyiwa figisu na marefa.
Si mwanzuri?
Ndio.
Kwa hiyo tunamfuata kwake. Kwa kama tunamfuata kwake maana yake nini? Tunaenda kumfuata kwake. Sasa je, kocha mwenye kitambi, kocha tajiri, maana mtu mwenye kitambi maana ni tajiri. Je, ataweza kuimudu Simba? Simba ambayo imegawanyika vipande vipande. Simba ambayo viongozi wakisimama jukwani wanakuambia tunazungumza lugha moja. Wakitoka pale kwa jukwaa pale, kila mmoja minuno. Mangungu anafanya yake, Matola anafanya yake, Magoli anafanya yake, Twagena anafanya yake, Babla anafanya yake, yaani kila mmoja anafanya yake. Namuonea huruma sana huyo kocha, ila hakuna dua mzuri ya kuomba dhidi ya uchaguzi ufike haraka Januari, ili Mangungu tumpumzishe kwa amani. Tukimpumzisha kwa amani Mangungu, basi huyu kocha mimi nakuhakikishia ataweza kuifanya Simba tufike katika malengo yetu, ila kama lile yuko pale jini Subiani yule yuko pale Simba anaendelea kutuhujumu, hakuna maisha na tuna safari na kuanzia Simba yenyewe hadi yule kocha.
Bwana, shukrani sana Malaika.
Asante sana.